Gavana mpya wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Constant Ndima Kongba amezungumza na waandishi wa habari hivi leo baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi ya aliyekuwa gavana wa jimbo hili Nzanzu Kasivita. Luteni Jenerali Constant Ndima amesema huu ni muda wa ushirikiano ili kuweza kutafuta amani mashariki mwa Kongo, ambapo wananchi wa eneo hili wamekuwa wakisumbuliwa na makundi ya waasi kwa muda mrefu.
Mais nous devons faire une approche globale. La politique.
Tutafanya kazi kwenye nyanja mbalimbali za kisiasa, kidiplomasia na pia tunahitaji uungwaji mkono wa wananchi wetu, na tunaomba Umoja wa Mataifa kusaidia ufanikishaji wa harakati hizi za kutafuta amani.
Vilevile Luteni Constant Ndima ameyaomba makundi ya waasi kusalimisha silaha na yale ya kutoka nje ya nchi kurudi makwao bila masharti yoyote.
Si nous sommes des vrais Congolais,
Kama sisi wote ni Wakongomani halisi, basi tumechoka na hali hii.
nous en avons assez.
Natoa mwito kwa ndugu zetu kuwa tumefika sasa na wajisalimishe bila masharti yoyote.
Et je lance cet appel.
Akikabidhi rasmi madaraka kwa gavana mpya wa kijeshi, gavana wa zamani Nzanzu Kasivita amemshukuru Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwa hatua yake ya kuleta wanajeshi katika eneo hili.
Tunamshukuru rais wetu kwa hatua hii alochukua ya kuwalinda wananchi wa Kongo, hasa eneo hili, na leo tumempokea gavana mwanajeshi ambaye ni luteni jenerali.
Baadhi ya wananchi wamesema uongozi wa kijeshi pengine utasaidia sana na watashirikiana na wanajeshi hao.
Kubali kwamba Nord Kivu iko province ambayo ilikuwa na matatizo mingi sana, na ilipendeza wakuu viongozi ya nchi kuweza kusema nono, gavana wa raia apumzike kidogo kwa muda kidogo tu kama mwezi moja, ili province isaidiliwe na gavana wa jeshi. Unajua ndani ya nchi mna magumu mingi, alafu tunafikiri kwamba ule gavana wa jeshi atatengeneza mambo mengi, sababu yeye kama anajua ujasiri wa jeshi. Nchi ya province ya Nord Kivu iko matatizo mingi, tunaona kama tuko ndani ya vita, na naamini kwamba avec gavana wa jeshi mambo yote itapita swali sana.
Luteni Jenerali Ndima atasaidiwa na makamanda wengine wa polisi kama makamu wake kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wote ndio wametegemewa na wananchi wa eneo hili kuhudumisha amani iliyopotea kwa muda mrefu. Wakati hayo yakiendelea, hapo jana askari mmoja wa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kutoka Malawi ameuliwa wakati wa shambulizi la waasi wanaodhaniwa kuwa ni ADF katika misitu ya Beni. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.